Ni lazima warudishe ile mifupa na izikwe kwa upya, na ng'ombe atachinjwa hapa na kondoo atachinjwa kuzuia laana, na wao wataadhibiwa vikali na serikali pamoja na ukoo.
Kaburi alilokuwa amezikwa miaka 21 iliyopita Angelina Jackson Nnko, mkazi wa kata ya Akeri iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, limevunjwa, kufukuliwa pamoja na kuchukuliwa mifupa ya marehemu kwa maagizo yanayodaiwa kutolewa na mtoto wa marehemu na baadhi ya ndugu, huku ikielezwa kuwa wanataka kuuza eneo hilo. Eliza Jackson Nnko, mdogo wa marehemu, ameiomba serikali kumsaidia kutokana na kitendo hicho kilichofanywa, kwa kuwa Angelina kabla ya kufariki aliwaita ndugu pamoja na baadhi ya majirani na kueleza kwamba azikwe katika eneo hili.
Mimi ni Eliza Jackson Nnko. Aliyekuwa amezikwa hapa ni Angelina Jackson Nnko. Ni mwaka 2003 alipofariki marehemu dada yangu, na niliyemzika marehemu dada yangu ni mimi mwenyewe unavyoniona hapa Eliza. Na aliye kuja kufukua ni shemeji. Nia yao na madhumuni ni kuuza hii ardhi. Na huko nyuma nilisikia wameleta watu wengi sana, lakini ilikuwa inashindikana kuuza kwa sababu ya mwili ulioko umelazwa mahali hapa. Na sasa nasikia walifukua, wametoa mifupa, imewekwa kwenye mfuko kama wasanda, wakaondoka nayo wakaingia kwenye noa, hatujui walikoelekea. Sisi ni ndugu wa marehemu. Na jeneza limeachwa huku huku, msalaba huko huku huku ndani ya hili shimo mpaka dakika hii. Kwa hiyo hatuna uhakika kama ni vitu vyote walivyovihamisha, hatuna uhakika huo. Kwa maana hiyo tunasikitishwa sana na jambo hili. Kwa hiyo tunahitaji kujua mifupa ya marehemu dada yetu imepelekwa wapi, tukiwa kama ndugu wa marehemu.
Unadhani wanataka kuuza hapa ili iweje?
Kwa kweli siwezi kuelewa, kwa sababu ni huyo binti ndo aliyokuwa ameongoza msafara. Siwezi kuelewa kwamba anauza ili iweje na maisha yake hatimaye yatakuwaje, kwa sababu shamba la nyumbani kijijini ameuza na amenunua baba yake mkubwa Malaki. Hapa nako anataka kuuza na ni mtoto wa kike yule. Sijui maisha yake yataishia wapi, sielewi.
Na umeenda polisi labda?
Polisi Tengeru nimekwenda, wakaniambia unahangaika kitu gani hapo? Aliyofukua hapo ndo mwenye mirasi eneo hilo, ndo anayehusika na hiyo mifupa. Kwa hiyo nikakosa la kufanya, nikatoka pale kituo cha Tengeru cha polisi, nikaenda Usa River. Usa River nikaonana na mkubwa wa pale kituoni, akanisikiliza, akanipa mtu akanisikiliza, na nikaambiwa niondoke nyumbani, alafu nitapigiwa simu nirudi. Kwa hiyo nikapigiwa simu nikarudi tena kituoni pale. Nikaenda kuhojiwa, nikatoa maelezo. Kwa hiyo nikapewa askari tarehe 7 na defender. Tukaja mahali hapa na wale maaskari wa usalama. Wakaja kuona eneo la tukio, tukarudi tena Usa River. Baada ya kurudi Usa River, nikarudi nikaja nikaenda kijiji cha eneo hili. Wakaniambia unahangaika nini? Mwenye kubomoa hayo mafupa ndo anayehusika. Basi nikakosa la kufanya, nikasubiri serikali nisaidie. Siku iliyofuata nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya pale nikatoa maelezo yangu. Siku iliyofuata ni tarehe 9 kama sijakosea, nikaitwa kwenda pale. Sikupata muda mzuri wa kuonana na mkuu wa wilaya kwa sababu alikuwa yuko kwenye harakati za kutoka kwenda mkoani. Kwa hiyo nikawa kitu kimebaki mezani pale. Ni picha ya marehemu dada yangu Angelina Jackson Nnko, ndiye aliyokuwa amezikwa hapa, ambaye ndio nyumba yake imevunjwa
Amezikwa hapa miaka mingapi iliyopita?
hapa. Mpaka tarehe 5 ya mwezi huu amefikisha miaka 22 kamili. Ndiyo.
Na aliyekuja kufukua hapa ni mtoto wake,
Ni mtoto wake wa kike akiongozwa na baba zake wakubwa.
na chanzo ni kwamba anataka kupauza.
Chanzo ni kwamba anataka kuuza. Anayeishi hapa ni mama mmoja Mchaga, yuko zaidi ya miaka 7 mahali hapa. Mpangaji. Ndiyo. Na amepangishwa na huyo Jennifer. Aliyeruhusu ni marehemu mwenyewe, alitamka kwa kauli yake wakati akiwa anaumwa, akaita majirani zaidi ya watu 5 wa eneo hili. Akawaambia, jamani, nyinyi ni jirani zangu, ni ndugu zangu wa karibu, nimewaita mimi ninaumwa, ninajua kwamba sitopona. Lakini endapo nitakufa, Muiteni shemeji yangu mmoja anaitwa Kirimbo, na yeye hivi sasa ni marehemu. Mwambieni ang'oe ule mgomba wa ndizi Uganda pale, nizikwe hapa niweze kuangalia watoto wangu na mali zangu. Mtoto anataka kukiuka, maana mtoto huyo tulimchukua sisi wenyewe akiwa ni mdogo. Tumeenda kumwanzisha darasa la kwanza sisi wenyewe Dar es Salaam International St. Lawrence hadi darasa la 7, na akafaulu kwenda form 1 mpaka form 4, na alipomaliza form 4 tulimrudisha hapa nyumbani mahakama ya Usariva, akarudi kukabidhiwa mali ya mama yake, ambapo ndo hii nyumba na hichi kiwanja tulichosimama hapa.
Nani anamsukuma?
Anasukumwa na ndugu wa baba zake. Anasukumwa na ndugu wa baba zake. Mimi ninaomba serikali inisaidie hichi kitu niweze kujua mifupa ya dada yangu imepelekwa wapi. Ndani ya kaburi wametoa mifupa, jeneza limebaki ndani ya kaburi na msalaba na lile taji la kwenye msalaba. Wameondoka na mifupa. Ni mashemeji wa marehemu pamoja na mtoto wa kike wa marehemu.
Mimi ninaitwa Peter Lazaro Kulei, niliyekuwa katibu mkuu wa ukoo wa Mbise wa mume wake na marehemu aliozikwa hapa. Ile tukio ninalifahamu zamani sana, kwa sababu hata katika malumbano haya ambayo yalipelekwa na yakachukuliwa na gazeti la Nipashe kwamba mama alitamka yeye kama yeye kwamba azikwe hapa. Na kwa nini alikuwa azikwe hapa? Walikuwa wao na ndugu hawaelewani vizuri, kwa maana angezikwa nje ya hapa basi hii biashara ingefanyika kitambo sana, wale ndugu wangeuza. Lakini alipozikwa hapa kwa miaka 20 hawakusibutu kuuza. Lakini kila wanapoleta mteja, mteja akitizama kaburi anakimbia, mteja akitizama kaburi anakimbia. Na haikutosha, mimi nilikuwa safarini juzi walipokuja hapa sikuweza kufahamu ili mapema, lakini nimemfahamisha mshili wangu mkuu wa ukoo wa Mbise leo ni Silas Mwalale Mbise. Kwa bahati mbaya wako kwenye kikao, angelikuwa hapa ashirikiane na ninyi, kwa sababu kwanza alihusika kumzika na akahusika pia kumzika mume wake Daktari Laizer.
Kwa hiyo hili tukio ni sawa wao kuja kufukua hapa, wakati inaelezwa kwamba marehemu alisema atakapofariki azikwe hapa.
Si sawa wao kufukua, kwa sababu mwenyewe alishasema kwamba nizikwe hapa ili niwalindie watoto wangu ardhi hii isiuzwe.
Kimila ikoje sasa?
Kimila iko hivi, ni kitendo cha haramu kabisa kukamata kufukua mwili uliozikwa kwenye shamba la mwenyewe na tamko la mwenyewe. Mwenyewe alisema kwamba nizikwe hapa ili mali hii irithiwe na watoto wangu. Kinyume chake mtoto wake wa mwisho ambaye ndio anadili kuuza alileta watu kufukua hii, ameleta wateja hapa zaidi ya mara 7. Kila mteja akija akiona kaburi anasema hapana. Na ndio maana ya kufukuliwa hii ili aweze kuuza hapa. Nimeshamfahamisha mshili mkuu wa ukoo wa Mbise Silas Mwalale ili aje ashughulikie na hili, na hao watu wakamatwe mara moja ili ijulikane hii mifupa imekwenda kupelekwa kuzimu kwa ushirikina au imekwenda kuzikwa wapi. Ili gazeti kulikuwa kuna taarifa page 2 inasema kwamba wavutana kuzika maiti.
Wavutana kuzika maiti.
Na hii ilivutana kwa muda mrefu, karibu mwezi, akiwa kwa sababu alifia Dar es Salaam. Sasa wakaja hapa wakampeleka mjini ili kutoka mjini waje kumzika. Hili kaburi baada ya wao kufukua na kuharibu kaburi na kutoa mifupa iliyokuwa ndani, mila na desturi ni lazima warudishe ile mifupa na izikwe kwa upya, na ng'ombe atachinjwa hapa na kondoo atachinjwa kuzuia laana, na wao wataadhibiwa vikali na serikali pamoja na ukoo. Endapo wasipofanya hivyo watakufa wote na watazikwa kama alivyozikwa huyu. Wote walioinjinia hii watakufa. Na mimi ninazungumza hivi kama ninayefahamu, kwa sababu nilikuwa katibu wa ukoo wa Mbise Meru, kwa sababu hivi wote nafahamu na vishawahi kutokea.
Alipotafutwa mtoto anayetuhumiwa kufukua kaburi la mama yake, simu yake iliita na haya ndo yalikuwa majibu yake.
Naongea na nani?
Halo?
Naongea na nani?
Naitwa Godfrey, ni mwandishi wa habari wa Millard Ayo.
Nakusikia.
Kuna taarifa kwamba umehusika kwenye kufukua kaburi la mama yako. Hili lina ukweli?
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.